Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza garlic paste kama hivyo hiyo unayoiona hapo. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise Usindikaji Unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo. Hatua ya kwanza, unachukua vitunguu saumu vyako na kwenda kuweka kwenye blender tayari kwa kusaga kwa ajili ya kutengeneza garlic paste. Ukishaweka hivi, nitaweka maji yangu haya kwenye blender yangu ili kuweza kulainisha. Pia na olive oil hapo pembeni pia nitaitumia kuweka pia kwenye hii garlic paste yangu ambayo nakwenda kuitengeneza. Kisha nitaongeza vitunguu saumu niweze kuvisaga vyote na kuweza kusagika vizuri kabisa. Kwa hiyo ni namna rahisi tu ambavyo unaweza ukafanya hii na kuitunza ikae muda mrefu bila kuharibika na kuweza kuipaki na kuipeleka sokoni kuiuza ikiwa imesagwa kabisa. Inasema take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nimekuletea jinsi ya kufanya garlic paste. Kama unahitaji maelezo zaidi, kitabu chetu kipo, ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Ni wewe unaamua au zote kwa pamoja. Unaweza ukanitafuta WhatsApp, unahitaji kitabu cha usindikaji. Kitabu kina mambo mengi yanahusu usindikaji pamoja na utengenezaji wa ginger paste, garlic paste, pia upo kwenye hicho kitabu chetu ambacho nakisema hapo. Ukishamaliza kuisaga hivyo, kinachofuata hapo unakwenda kuipack kwenye vifungashio vyako vizuri kabisa, fantastic, tayari kwa kwenda kuiweka lebo na vitu vingine na kuipeleka sokoni. Kwa hiyo karibu sana, twende tukaangalie namna gani tunaweza kupaki garlic paste yetu. Nimeshaweka kwenye chombo humo. Baada ya hapa, unaosha chupa kwa maji ya moto. Chupa zako hizi unaziosha kwa maji ya moto. Ukishaziosha chupa zako kama hivyo unavyoziona hapo, hapo unakwenda kusafisha hizi maji yasibakie kwenye hivyo vinani, kisha unakwenda kupack. Kwa hiyo hapa unaendelea hivyo. Kwa hiyo hapo kama hivyo unavyoona hapo, unafanya hivyo, unaendelea kama inavyoonekana hapo. Ni rahisi sana na kitu cha muda mfupi sana sana. Ni biashara, ni ubunifu tu namna wewe unavyofanya. Juzi nilikuwa na darasa langu moja la pilipili online. Mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Arafa Asmani alifanikiwa kutengeneza pisi 500 za milizi 250 za pilipili, ambayo pisi moja inauzwa shilingi 2000. Discuss, pisi 500 shilingi ngapi? Ni hela nyingi sana. Nitakuwekea picha hapo, utaona mrejesho wake hiyo unasemaje, utausoma hapo, nitakuwekea picha hapo. Kwa hiyo ni vitu hivi vya ambavyo tunavifundisha humu, ila wewe unaweza ukaufanya kwa serious zaidi. Wekeza pesa, jifunze zaidi, ongeza maarifa na uweze kufanya na ikupe pesa zaidi. Elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Basi hivyo unavyopaki kama hivyo, umeona umepaki hivyo, nadhani unaona hapo umepaki chupa tatu, umeona kama hizo zinavyoonekana hapo hizi. Sasa hapa nimeshazifunga, hapa nakwenda kuweka lebo na ile sealed pale. Umeona lebo yangu hii hapa imeandikwa Sunrise Garlic Paste kama unavyoona hapo. Hii naenda kuigandua kisha nakwenda kuibandika kwenye nani yetu, nakwenda kubandika kwenye nani yetu ile kwenye nini kwenye hii garlic paste yetu. Ila kabla yote inabidi upige kwanza hii hapa, kwa sababu hii inaweza kaingia maji.
Kwa hiyo unazuia kwanza na hii hapa na sealed. Hizi zote zipo zinauzwa, ni wewe tu jinsi ya kumwaminisha mteja wako kwamba bidhaa yako original. Hapo unaweza kutumia dryer au maji ya moto, dryer mzuri zaidi. Kwa hiyo hata maji ya moto unaweza kutumia. Hapa nakwenda kuweka hizi hapa lebo zangu na kwenda kubandika kwenye garlic paste yangu vizuri kabisa. Umeona kama hivi, nikishaibandika hivi, nadhani unaona hapo jinsi ninavyofanya, naibandika hivyo vizuri kabisa, inakaa vizuri kabisa kama hivyo unavyoiona. Umeona kama hiyo, nakwenda kuigandua tena hii, tena hii pia unakwenda kuibandika hapo kama hivyo unavyoiona. Unabandua vizuri kabisa hapa, kisha unakwenda kubandika kwenye ile garlic paste yako kama hivyo unavyoona. Nadhani umeona kabisa, sio kitu kigumu, ni kitu kirahisi tu, ni wewe tu jinsi unavyoamua kukifanya kwa tofauti zaidi na wewe kukitofautisha. Let's say unauza 7,000 moja, let's say unauza 5,000, 6,000, itakupa hasara gani? Na hizo mimi nilinunua bei rahisi sana, ni chache sana hizo vitunguu plus vifungashio, lebo. Kwa hiyo ni vitu vichache tu ambavyo unaweza kuvifanya kwa tofauti na vinakaa muda mrefu hadi miezi 6, mtu akawa anatumia tu, haina shida yoyote. Na unaweza ukatumia wewe mwenyewe ukatengeneza kwa ajili ya kutumia mwenyewe. Ni hii hapa garlic paste yetu. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya usindikaji ya WhatsApp. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Karibu sana.